É meia-noite e o clamor ressoou.
Sana shetani anatuogopa. Sio sababu tunafunga ombi sana ndio maana shetani anatuogopa. Sio kwa sababu tunaogopa Mungu ndio tunasoma Biblia usiku na mchana ndio shetani anatuogopa. Sio kwa sababu tunakuwa warofu tunasoma Biblia sana ndio maana shetani anatuogopa. Hapana. Kuna jambo moja ambalo shetani anaogopa, ndio maana nataka kufunua pa ninyi hapa leo. Shetani hawezi kuogopa kwa sababu unasoma Biblia sana. Shetani hawezi kuogopa kwa sababu unaomba sana. Maribo bobo, maraba baba baba, mashiba bobo bobo, unaongea eti lugha. Shetani hawezi kuogopa hiki. Shetani hawezi kuogopa unafunga ombi sana. Shetani hawezi kuogopa kwa sababu unafanya mema na watu. Kuna kitu moja ambacho shetani anaogopa, ndio nataka kufunua kwa kweli. Zangu na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia wa ndugu zangu katika Adam pia na wasalimu mahali pote mlipo, mkisikia mafundisho yangu. Mimi naitwa Christopher Msingo, mfuasi wa Nabii kacou Philippe. Kwa mara nyingi watu wanadhani mimi nakuwa nabii. Hapana, mimi nakuwa mfuasi wake nabii wa kweli hapa duniani, Nabii kacou Philippe. Ni nabii ambao Bwana Yesu Kristo ametuma leo katika kipindi ambacho tunaishi ndani leo, wakati kizazi tunaishi ndani. Nikisema hii kizazi inamaanisha wakati mimi na wewe tunakuwa bado tunakaa hai, bado tunalala, tunakula, tunaona, tunafanya kila kitu, so tunakuwa hai, tunakuwa kizazi moja, tuko katika kizazi moja, unaona. Alafu ndo ninyi tunapoongelea Nabii kacou Philippe ndio nabii wetu wa kizazi. Unaweza kuwa unakataa pia, lakini Nabii kacou Philippe ni nabii wako. Unaweza kukubali pia, lakini kacou Philippe ni nabii wako. kacou Philippe ni kama vile nabii, ni kama vile rais ya nchi anakuwa katika nchi. Wapinzani wale ambao wanakubali wote anakuwa yani rais yao. Alafu rais akikuwa katika nchi anakuwa rais wa kila wapinzani hata na wale ambao wanakubali. So kacou Philippe pia Bwana Yesu Kristo ametuma duniani ili apate kuwa nabii wetu. Ukikamkataa, ukikumbali, ni hivyo asema Bwana ni nabii wako. Katika kipindi zetu hapa channel hii ambayo ni utukufu sana, ambayo inafunua kila mara ukweli wa Mungu, na tunaona kwamba watu wengine wanakuwa na hasira na kujibu kabisa katika hali ambayo sio faa, lakini ujue kwamba ukweli wa Mungu kila mara haikuweki upesi. Ukweli wa Mungu inachoma, ukweli wa Mungu inauma, ukweli wa Mungu inaweka hadharani uongo. Alafu giza na nuru haitakuwa pamoja. Alafu inatakiwa nuru ikuwe juu na giza ikuwe chini. Ndio maana tunatangulia kuweka nuru ya Mungu ikuwe juu, kwa sababu kumbuka, shetani ndio ule ambao alitupwa kwanza duniani, na wakati ambapo Adam na Hawa hakuwepo kwanza, shetani alitupa. Inamaanisha kwamba giza ilikuwa kwanza, na wakati Mungu alikuwa akiumba pia ulimwengu, dunia mzima ilikuwa giza, nuru hakukuwa. Nuru inakujaga kabla na uongo inakuwa tayari. Ukweli inakuja kabla na ukweli isitokea. Alafu kama leo bado mnangoja manabii uongo, msidhani kama mtaweza, kwa sababu mshafeli. Ikiwa mpaka hadi sasa bado mnangojea nabii uongo na mpaka hadi leo hamjui namna gani kutambua nabii uongo, mnafeli na hamutajua nabii ya uongo kamwe, hamutajua ikiwa kama bado mko katika mambo yenu ya kidini. Alafu nataka kufunua siri mengi kabisa, siri kubwa ambao watu wa dunia mpaka hadi leo hawajajua, na watu wengi wamepofushwa na mafundisho haya katika madini. Watu wengi wamepofushwa na mafundisho haya katika imani yao. Watu wengi wanapofushwa na mafundisho yao katika Afrika yao. Lakini hapa mimi nataka kufungua macho ya wateule wa Mungu wapate kuona, wapate kutambua kwamba kweli nabii tunaoongelea, je, ni nabii namna gani? Je, ni nabii mtapeli? Je, ni nabii aina gani?
Na kumbuka kwamba kila mara wanabii wakikuja duniani, masemo ya wale wanabii haikuwage rahisi. Masemo ya wale manabii haikuwake namna ambayo inaweza wapendeza watu wa ulimwengu. Hapana. Kaka, unaweza kuwa na hasira. Unaweza kuwa mara kwanza kusikia nabii kacou Philippe, au unaweza kuwa unachelewa, unasikia kila siku nabii kacou Philippe, nabii kacou Philippe, nabii kacou Philippe, lakini aumini yake kwamba unasema huyu ni muongo. Lakini kumbuka kwamba ikiwa katika Biblia Mungu alituma manabii kila wakati yao, kwa nini wale wanabii neno yao tunasoma leo inakuwa mzuri? Sasa kwa nini walikuwa wanateswa? Danieli, kwa nini neno lake tunasoma leo na ilikuwa vizuri, lakini wakati ambao alikuwa hai walikuwa wanamuua? Kwa nini Yeremia tunasoma neno lake leo inakuwa tamu, lakini kwa nini wakati wake watu walikuwa wanampinga? Kwa nini Musa tunaosoma kitabu chake leo, kwa nini aliteswa? Kwa nini Nuhu alihubiri kule Mungu lakini walimkataa? Kwa nini Yesu wa Nazareti alihubiri kule Mungu mpaka hadi leo tunaosoma kitabu chake katika Mabiblia, katika makanisa zetu tunamhubiri? Sasa kwa nini neno lake leo linakuwa tamu lakini wakati wake walimsulubisha? Kwa nini Paulo neno lake leo tunasoma barua kwa Wakorintho, barua kwa kanisa fulani, barua kwa kanisa fulani, lakini leo neno lake linakuwa tamu lakini watu wake walimfunga katika gereza? Kwa nini kwa wakati yake watu walimuua? Kwa sababu yale ambayo ninyi mnaita neno la Mungu sio neno la Mungu. Kwa sababu yale ambayo kwa katika mafikra yenu mnaita neno la Mungu lakini sio neno la Mungu. Mnachohubiri ni historia hiki, historia ya kibiblia, lakini hamuhubiri ukweli ya Mungu. Mnapohubiri ni historia. Kweli historia hawezi kumuuma mtu. Yani historia hawezi kuweka hasira kwa mtu. Lakini ukweli neno la Mungu inashuka duniani ili ipate kuleta hukumu na iume watu. Na ukweli wa Mungu kila mara inashuka duniani ili kuwe dhidi ya watu. Maandiko sema kwamba neno la Mungu hawezi kupita, lakini kila kitu apita. Tukisema neno la Mungu hawezi kupita, sio hiki Biblia, ni neno inayotoka toka katika kinywa cha nabii. Tunaposema neno la Mungu, maandiko inaposema kwamba neno la Mungu haitapita, lakini ulimwenguni mwote yaliyomo itapita, haimaanishi kwamba Biblia haiwezi kupita, kwa sababu Biblia hii inakuja katika mwaka wa 1500, lakini wakati Yesu alisema hiki hakukuwa na Biblia. So wakisema kwamba neno la Mungu haiwezi kupita, usichukue mara moja Biblia, hapana. Ni neno inapotoka katika kinywa cha nabii haitapita. Ikiwa nabii anakufa, Mungu ataendelea kutuma nabii mwingine, neno la dumu tu ile ile, kwa sababu neno ni Mungu yeye mwenyewe ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Atukuze sana Bwana Yesu Kristo, kwa sababu tunapoona nuru kati wetu, na watu wengi hawajatambua nabii wa kweli kama tunaweza kutambua namna gani. Kaka wangu, ushauri kubwa ambao nataka kupatia, dunia hii tunaishi, lakini si kwa sababu mzaa ambao tunaishi hapa duniani, ni kwa ajili ya wokovu. Sio kwa sababu tunaishi tunakosa cha kufanya tunaishi hapa duniani, lakini ni kwa sababu ya wokovu. Alafu ni wakati ambapo ulimwengu mzima inakuwa katika giza. Nilipotangulia kwamba amesema kwamba kwanza giza inatanguliwa nuru. Maandiko husema kwamba kulikuwa na giza katika ulimwengu mzima. Maandiko husema katika Mwanzo 1 katika aya 2 hadi Mwanzo 1 katika aya 2 inasema hapa, inasema nao nchi ilikuwa ikiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitulia juu ya uso wa maji. Na Mungu akasema iwe na nuru, na kulikuwa na mwanga. Ujue kwamba shetani kwanza, shetani anakuwa msingi wako, sio kwa sababu tunaomba. Nasoma katika Mwanzo nasema kwamba kusema Ulimwengu mzima ilikuwa katika giza. Yaani shetani kwanza alitawala ulimwengu. Shetani kwanza alikuwa msingi. Wakati kwanza shetani, Mungu aliumba kwanza dunia. Kulikuwa na giza, yani kulikuwa kwanza na uongo. Kila mara uongo inakuja kwanza kabla ya kweli. Kweli inakuja baada ili apate kuonesha hii uongo. Kwa sababu kama yani nuru inakuja kwanza, nuru itangazia nini? Nuru kikuja kwanza, nuru yatangazia nini? Inatakiwa nuru angazie pale ambapo kunakuwa na nini? Kunakuwa na giza. Ukiwasha taa katika jua, hakuna taa itaoneka. So uongo inakuja kabla ya ukweli. Ndio maana shetani kwanza anajiweka ili nuru wa Mungu apate kumfunua. Ndio maana katika shamba la Edeni, hata hivyo shetani alikuwa humu. Hata katika shamba la Edeni pale ambapo kunakuwa uzima milele, lakini shetani alikuwa. Shetani alikuwa hata kama ilikuwa shamba la Edeni, lakini shetani alikuwa. So baada hiki, wakati Mungu aliumba dunia, kulikuwa na giza. Lakini katika neno ambao Kristo anasema, katika neno ambao Mungu amesema, anasema hapa katika vesi ya pili, anasema na Mungu akasema iwe nuru, na kulikuwa na mwanga. Mungu anasema iwepo nuru, na mwanga ikaja. Kwanza Mungu ananena. Wakati Mungu ananena, masemo ya Mungu ni neno la Mungu. Masemo la Mungu ni neno la Mungu. Lakini masemo ya Mungu haiwezi kuhubiriwa na mchungaji. Masemo ya Mungu hawezi kuhubiriwa na mwinjilisti. Masemo ya Mungu hawezi kuhubiriwa na mchungaji, reverend ama bishop ama archbishop. Masemo ya Mungu inahubiriwa na manabii wajumbe. Masemo ya Mungu hawezi kuhubiriwa na askofu. Masemo ya Mungu hawezi kuhubiriwa na papa. Lakini masemo ya Mungu inahubiriwa na nabii mjumbe ambao anakuwa hai. Ndio maana Mungu anasema iwepo nuru, kwa sababu wanabii ni wa nuru. Nabii ni nuru, nabii mjumbe ni nuru ya ulimwengu. Mungu akanena iwepo nuru, na mwanga ikaja. Kusema Mungu ananena asema nabii ikue, na nabii ule akaweka mwanga, na dunia ilikuwa katika ukweli. Wateule Mungu msitembee katika giza. Watoto wa Mungu msitembee katika giza. Shetani leo anatawala. Shetani leo ametawala hata katika makanisani. Shetani leo anatawala pahali kote. Shetani leo anatawala katika taasisi, yani katika kiwango hata pia ya kisiasa. Shetani leo anatawala ulimwengu, lakini shetani hawezi kutawala peke yake, sio kama anapoteza nyinyi. So nuru inakuja ili apate kuonesha hiki udanganyifu. Wakati Musa alipokuwa duniani, Musa alikuja kwanza, alikuta kunakuwa na giza, kulikuwa na shetani duniani, kulikuwa na uongo. Musa akaweka ukweli wa Mungu duniani. Eliya alikuja duniani wakati shetani anaweka tayari ugiza, shetani anaweka tayari nyavu wake, lakini nabii Eliya alikuja kuweka nuru. Elisha hivyo hivyo. Danieli alikuja tayari na ukweli ya Mungu hakuwepo, na uongo wa shetani ilijaa hapa duniani. Lakini Danieli alikuja kuweka nuru kwa dunia. Nabii Yesu wa Nazareth, nikatambuka mara moja, sababu nikisoma moja kwa moja siwezi kumaliza, sababu manabii wanakuwa mengi ambao ni wote ni wa nuru. Yesu anakuja duniani. Kabla Yesu kulikuwa na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anakuja wakati kunakuwa na utawala ya shetani duniani, kunakuwa na giza duniani.
Na Mungu akasema afadhali nitume Yohana. Na kulikuwa na mwanga, haleluya. Kuwepo na nuru duniani, na ikawa na nini? Na nuru. Baada ya Yohana Mbatizaji kulikuwa na Yesu Nazareti. Yesu akasema kwamba mnatembea katika, hata Yohana alikuwa nuru na mulifurahia kwa wakati fulani kuingia katika nuru wake, katika Yohana 5 katika aya 35. Alikuwa nuru Yohana Mbatizaji kwa wakati mmoja fulani, na mulifurahia kuonekana katika nuru wake wakati mmoja chache. Na pia yeye alikuja duniani na tayari udanganyifu, shetani anaweka mtego wake. Shetani aliweka makanisa kadhaa, wa kanisa Farisayo, wa kanisa Sadukayo, wa kanisa Ezoritia, wa kanisa Kiyunani, wa kanisa yote haya ya uongo, wakiwa na Biblia mkononi, wakiwa wanafuata sheria ya Mungu, wakiwa wanaamini eti Musa, wakiwa wanaamini eti Yehova. Walikuwa na magombo ya vitabu ya manabii, lakini walishindwa kutafuta nabii ya wakati yao. Ndio shida ya wanadamu leo, kuwepo na nuru. Kaka wangu, tafuta nuru. Tafuta nuru. Nuru inatakiwa ikuwe duniani. Nuru inatakiwa ingaze dunia. Yesu akakuja duniani akasema kwamba mimi nakuwa nuru duniani wakati mimi nakuwa hai duniani, katika Yohana 9 katika aya 5. Mimi nakuwa ulimwenguni, wakati nilipokuwa ulimwenguni mimi nakuwa nuru ya ulimwengu. Inamaanisha wakati ambao nakuwa president wa ndugu zangu tunajua Swahili. Maandiko yanasema kwamba katika Yohana 9 katika aya 5 anasema kwamba wakati napokuwa ulimwenguni mimi nakuwa nuru ya ulimwengu. Wakati inamaanisha dakika ambao anakuwa present, anakuwa nuru. Kila wanabii wanakuwa nuru wa kizazi chao. Kila wanabii wanakuwa nuru ikiangazia udanganyifu. Neno la Mungu ni nuru ili apate ya kuonesha udanganyifu. Lakini neno la Mungu haihubiriwi na mchungaji, neno la Mungu inahubiriwa na nabii mjumbe wa kizazi. Musa alikuwa mchungaji, reverend, bishop, mwinjilisti, alikuwa nabii. Sofonia alikuwa reverend, bishop, mwinjilisti, mwalimu, alikuwa nabii. Daniel alikuwa reverend, bishop, mwalimu, alikuwa nabii. Katika Biblia wote wale ambao walitamka neno la Mungu ni manabii. Wanabii ni neno la Mungu, wanabii ni Kristo inapofunuliwa kwa kila kizazi. Paulo akakuja baada ya Yesu, na Paulo pia akajitangaza kulingana na maandiko haya katika Matendo ya Mitume 13 katika aya 47 hadi 9. Paulo alikuja tayari ulimwengu mzima zilikuwa katika giza. Taifa mzima ilikuwa katika giza. Roma ilikuwa katika giza. Italia yote mzima ilikuwa katika giza. Spanish yote ilikuwa katika giza. Europe mzima ilikuwa katika giza. Amerika yote ilikuwa katika giza. Afrika mzima ilikuwa katika giza. Lakini Paulo akakuja ili apate kuweka udanganyifu wazi. Wanabii ni wale ambao wanaweka udanganyifu wazi. Ikawa hata mnazoea hiki mafundisho ambayo mnaweza kuwa ukweli, lakini nabii akikuja duniani ni kwa ajili ya kufunua udanganyifu wenu. Kaka wangu, udanganyifu haionekani kama udanganyifu, lakini udanganyifu unaonekana kama ukweli. Lakini nabii akikuja akisema kwamba yote ambayo mnaofanya ni uongo. Baada ya Paulo kulikuwa na manabii wengi ambao walikuja, ambao Kristo alituma kulingana na ahadi wake katika Mathayo 23 katika aya 34. Mathayo 23 katika aya 34. Hapo inasema wazi kwamba nitawatumia ninyi manabii na baadhi yao mtawaua, mtawapiga, mtawasulubisha. Na wale ambao Yesu Kristo alituma baada ya Paulo wote waliuawa.
Walipigwa, walichinjwa, walichomwa kulingana na ahadi ya Bwana Yesu Kristo wangu. Nabii kacou Philippe ndo nabii wa kweli hapa duniani leo. Kacou Philippe ndo nuru ya ulimwengu leo. Nuru ni manabii. Tazama niwaangazie ninyi mko katika nuru wa Mungu. Tazama ninaweka nuru mbele zenu, ninyi mfuate. Tazama ninaweka malaika zangu nyinyi mbele zenu, ninyi mfuate. Mnaofuata wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wanabii kanisa ya uongo, mkuje kwa nabii kacou Philippe leo, anakuwa nuru na wokovu wa hii kizazi. Pasipo na nabii hakuna yule ambao atamuona Mungu. Pasipo nabii kacou Philippe hakuna yule ambao atarithi uzima milele. Nabii ndio yule ambao anakuwa na ufunguo ufalme wa mbingu. Kacou Philippe anakuwa na ufunguo ufalme wa mbingu. Musa alikuwa na ufunguo ufalme wa mbingu. Yesu wa Nazareti alikuwa na ufunguo ufalme wa mbingu, lakini kabla ya kutoka kwake aliacha kwa mkono wa mwanadamu Paulo, Petro. Akaacha mkononi wa Petro. So nabii anakuwa nuru ya ulimwengu. Wateule Mungu, mfuate nabii. Na leo nahakikisha kwamba nabii mmoja duniani ni kacou Philippe. Hata masomo yake yanakuwa ngumu hata namna gani, hata kama uelewi masomo yake, lakini anakuwa nabii wako. Kama uko mteule, hautakufa katika madini. Kama tu usipopokea nabii kacou Philippe, inamaanisha kwamba hauko mtu wa Mungu, ulikuwa mtu wa shetani. Nuru wakati wenu ni kacou Philippe. Wokovu leo ni kacou Philippe. Uzima milele leo ni kutambua nabii kacou Philippe. Maandiko soma katika Yohana 6 katika aya 40, uzima milele ni kumtambua, ni kuchunguza, ni kutafuta nabii na kuamini yeye na uwe na uzima milele. So Bwana Yesu Kristo akufungue macho na akuwezesha upate kujua nuru kati wako ambao leo ni kacou Philippe. Bwana Yesu Kristo akubariki.